Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chako hicho kipendacho, kipindi cha Yajue Yale Yaliyopo Kisiwani Pemba Usiyoyajua, ambapo leo hii tutakuletea kipindi cha uwepo wa ubunifu wa zao la karafuu, zao ambalo lipo miaka mingi, karne na dahri, lakini tutaangalia jinsi ya ubunifu wa zao hili la karafuu sasa lilivyokuwa linatiwa thamani ya utengenezaji wa sabuni za kukogea ambazo zimekuwa zikitajwa kuwa na ubora. Si karafuu tu, lakini pia tutaangalia mkaratusi ambao pia nao unatengenezewa sabuni nzuri za kisasa na zenye ladha ya kuvutia. Basi kwa kufahamu mengi juu ya haya yaliyopo kisiwani Pemba ambayo wewe huyajui, fuatana nami. Anayekuandalia kipindi hichi, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, na kutakia utazamaji mwema wa kipindi hichi mwanzo hadi mwisho.
Katika kubuni huko tulitafuta ubunifu wa kitu ambacho hakipo, ili tunahitaji na sisi tuingie katika mashindano ya kibiashara. Karafuu tunajua sote kama ni zao letu, kwa kupemba wenyewe wetu tunalisanifu kwa tunavyotaka, kwa vile lipo petu na kitu ambacho ni kitu adhimu. Kwa hiyo kwa vile inavyopikwa sabuni, sasa tukaamua tupike sabuni ya karafuu, kwa sababu hii ni dawa ndani ya mwili, inatoa vipele, muwasho. Sasa halafu tena ndio jinsi ya viungo vyote tunavyopikia sabuni. Tulipoamua sabuni hii ya karafuu, huwa inakusanywa karafuu zenyewe na makonyo yanaanikwa, halafu baada ya kuanikwa yanachungwa, ndio yanaingizwa ndani ya yale mapishi yetu ya sabuni. Halafu baada ya hapo tena ndio inatolewa, tunaingiza ndani ya bao letu hilo hapo na kusubiri nini kukata.
Tulizoea kuona kwamba labda karafuu inatumika tu kwa kuwepo kwa yale madonge kwa shughuli fulani hivi, kwa shughuli za usiku special. Lakini leo mnakuja kwa sabuni hii. Hebu tueleze labda ubunifu huu ulianzaanzaje na kipi kilichokupeni mpaka mkaweza kubuni na kuweza kuitengeneza sabuni sasa badala ya yale madonge ambayo yalikuwa akifanya mabibi zetu?
Kwa sasa dunia unajua inapozidi kwenda, dunia kila inapokaa ndio mambo yanavyozidi kwenda. Na sisi ubunifu huu tuliupata baada ya kujua yale madonge watu wanatumiwa siri siri, lakini sabuni ipo hadharani na pia inatibu kama vile madonge yanavyotibu au yanapitiliza.
Na labda wateja wanazungumziaje wanaotumia sabuni yenu hii ambayo mmetengeneza?
Wateja wanaizungumzia mzuri, lakini sasa kwa hapa kwetu sisi watu wote wanasema tunaitaka, tunaipenda. Karafuu tunajua sote kama ni zao letu, kwa kupemba wenyewe wetu tunalisanifu kwa tunavyotaka, kwa vile lipo petu na kitu ambacho ni kitu adhimu. Kwa hiyo kwa vile inavyopikwa sabuni, sasa tukaamua tupike sabuni ya karafuu, kwa sababu hii ni dawa ndani ya mwili, inatoa vipele, muwasho. Sasa halafu tena ndio jinsi ya viungo vyote tunavyopikia sabuni. Tulipoamua sabuni hii ya karafuu, huwa inakusanywa karafuu zenyewe na makonyo yanaanikwa, halafu baada ya kuanikwa yanachungwa, ndio yanaingizwa ndani ya yale mapishi yetu ya sabuni. Halafu baada ya hapo tena ndio inatolewa, tunaingiza ndani ya bao letu hilo hapo na kusubiri nini kukata.
Mbali ya sabuni hizi za karafuu, lakini pia mmebuni njia nyingine za kutengeneza mkaratusi. Hebu tuwafahamishe watazamaji wetu pia na ubunifu huu nao umekuwaje?
Ubunifu huu umekuja baada ya kutafuta changamoto za kibiashara, kwa sababu sabuni nyingi kwa hapa Mgogoni zipo kama hizo sabuni nyingine, lakini tukatafuta kile ambacho hakipo ndani ya Mgogoni, nacho kinapendwa, kinatakiwa, lakini ukija kwa kiwango ambacho kile mtu anakuambia ninaitaka, lakini sasa akienda dukani atanunua cha shilingi 100, atakwambia nikipata pesa nakuja kuichukua hivi. Na kweli ikifika siku zile za kiwango kama za karafuu au za nini, watu wanakuja.
Wananunua na wanaisifu sasa kabisa. Sasa katika kubuni huko tulitafuta ubunifu wa kitu ambacho hakipo, ili tunahitaji na sisi tuingie katika mashindano ya kibiashara.
Watu wanakuwa wanakushangaeni kuona kwamba nyinyi hamuendelezi kitu kimoja, bali kila siku mnabunibuni tu hivi vitu ili hii nayo labda mmebuni vipi kuweza
Hiyo tumebuni kwa kutingiza tangawizi, mdalasini, pamba wakwe na hiliki, ni viungo vya kuingiza ndani ya chai, ukiepuka rangi ya chai.
bila rangi ya chai,
Bila rangi ya chai, lakini navyo vinatokeza ile rangi ambayo mdalasini, hiliki,
rangi ya chai na ladha yake labda ikoje?
ladha yake, harufu nzuri.
Ndio viungo vya Pemba hivyo ambapo chai ya kinywa iko tofauti. Labda mna mpango wa kubuni labda kuwashinda, maana tumeambiwa watu wanaobuni viungo vya namna hii ni Tanga. Labda sasa Tanga Pemba, mna mpango labda kushindana na watu wa Tanga?
Ikiwezekana ndio.
Na tunakumbuka kwamba kuna mafuta haya ambayo yalikuwa yana mafuta ya nazi ya kawaida ambayo bibi yangu pia ametumia, lakini nyie mmeyaboresha. Labda uboreshaji huu na yani mlibuni buni vipi, labda nani, labda imekuwa kwaje labda?
Hiyo najua ndio hivyo, kama nilivyokuambia, siku zote unapotaka kubuni unabuni kile kitu ambacho kiko bora kinyume na mwenzio, kwa sababu ili kumshinda katika mambo ya kibiashara. Sasa hii wakati wa kupikwa hayo mafuta tunaingiza viungo ambavyo vinasababisha uwe wewe ni mwenye kujipaka, halafu tunayachuja tu
Kwa hiyo ubunifu huu hauna madhara yoyote labda kwa mujibu wa wataalamu wanapokuja kuangalia, na tumeviangalia, mna bado hamjapeleka kwenye viwango vya ubora.
hata kidogo. Shapeleka, halafu tena hamna tatizo katika hilo.
Ubunifu huu ingawa ni wa awali kuwahi kufanyika hapa kisiwani Pemba, hasa labda kwa zao la karafuu kulitia thamani na kuweza kuliuza kwa hapa hapa kisiwani Pemba. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu ambaye mara nyingine baada ya wanawake hawa kubuni, yeye huwa anawashika mkono kwa kuwapa ushauri na kuweza kufanikisha vizuri shughuli zao hizi.
Kwa mfano kama haya mafuta, haya ni mafuta tu, haya ni mafuta tu ya kawaida, unaona eh? Mafuta haya nakwambia kwamba yameungwa, kilichoongezwa humu ni manukato ya majani, majani tu ya kawaida. Kwa mfano kuna mlangilangi, unajua mlangilangi? Kuna ule, kuna huo waitwaje kubwa ule mrihani, kuna mrihani, kuna mkadi. Sasa huu wenyewe unapikwa mbali tofauti na watu walivyozoea. Kwa hiyo ukiutia humu pengine utafanya mafuta ya nyororo yafanyaje, lakini haya tu ukiyaeka ukija ni ile ile quality yake ni ile ile, haibadiliki. Hebu leta tuone rangi ya chai. Majani ya chai ya dukani humu hamna cholesterol kwa sababu ni vitu vya kawaida tu. Mna mdalasini umeboreshwa tu, mna iliki ni kitu cha kawaida, hakina madhara. Mna pilipili manga, mna mpamba wako, kuna mtu anaitwa mpamba wakwe, na ndo hasa inatoa ubora wa hii, kwa sababu hii mpamba wakwe ni dawa. Wenyewe wasichana ukiwaeleza wote hawa Kipemba wajua mpamba wakwe ni nini. Kuna mti maalumu ambao wengine wa kutumia kwa kupunguzia pressure, lakini wanawake kwa matumbo yao inaondoa sana ile kasi ya matumbo ya kukata.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online, kwa leo hatuna la ziada. Cha kukumbuka tu ni kuwa tulikuwa tukiangalia jinsi ya ubunifu wa zao la karafuu, jinsi walivyokuwa wametokea wabunifu hawa akina mama wajasiriamali ambao sasa walitengeneza sabuni nzuri na za kuvutia. Lakini sabuni hizi kwa upande wa science inasemaje? Vyetu vijavyo tutakupa matokeo ya utafiti ambao utakuwa umefanywa na maabara ya mkemia hapa kisiwani Pemba, ambapo tayari sabuni hizi tayari tumezipeleka pale kwa ajili ya kupata matokeo juu ya ubora wa matumizi. Aliyekuandalia kipindi hichi, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo.